Ahbabi fillah, tunasoma kwenye vitabu, tunasikia kwenye durus kuwa wema waliopita kabla ya miezi 6 kufikiwa na Ramadhan, wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala daima aweze kuwafikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunapata faida gani au ni mafunzo gani tunapata kwa wao kukariri sana, ya Rab, tufikishe Ramadhan kwa muda wa miezi 6? Hii inatuonyesha ile hamu yao kubwa waliokuwa nayo juu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Sasa swali nalipeleka kwako wewe ndugu mpenzi unanitazama, na naipeleka kwangu mimi. Ramadhan bado siku ngapi? Bado wiki? Wajua kama Ramadhan bado siku ngapi? Hamu yako juu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan iko wapi? Je, wafuatilizia? Wajua bado siku ngapi? Umejipangilia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani zote zilizopita au Ramadhani iliyopita kuna target fulani sikufikia. Ramadhani iliyopita nilikuwa mzito katika sala za tahajjud. Nataka Ramadhani hii kabla ya sala haijafika niko katika mstari wa kwanza. Ramadhani iliyopita ni mengi ambayo ulitamani kuachieve lakini hukuweza. Hayo yamepita. Ramadhani hii ni jambo gani na gani na gani ambayo umeweka target yako? Nimalize msahafu wangu mara 3, nifanye ibada fulani zaidi kuliko Ramadhani iliyopita. Akhi alkarim wa ukhti alkarima, kuwa mstari wa kwanza. Jenga hima yako na mapema, bado siku chache kufikiwa sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jenga hima yako ili Ramadhani inapoisha usiwe ni mwenye kujuta, bali uwe ni mwenye kukariri, ya Rabb, tutakabalie tuliyoyafanya. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.